Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na siku 10 za maombi za baraka kwa waumini, semina za uwakili zaanza STUM. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa waathirika wa tetemeko la ardhi. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la muziki la Orion lajitoa kwa kazi ya uinjilisti kwa nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya uwakili Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imeandaa semina ya uwakili itakayodumu kwa siku 3 katika kanisa la Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Tunaungana na Mbonea Daniel alina taarifa zaidi.
Hapo ndipo niliposikia kwamba Yesu ameshinda vita, ni ushindi kwa ajili yangu. Haleluya, nimewekwa huru, ni mwisho.
Mungu na hasa Yesu habadilishi, niseme haongezi ambacho hajapelekewa.
That God, particularly Jesus, does not multiply something that he has not received.
Vile unavyobakiza nyumbani na kwenye benki, kwenye akaunti yako,
The one you leave at home in your bank accounts,
anavyoviongeza viongezeke ni vile vinavyowekwa kwenye kazi yake.
he does multiply what is bestowed in his mission.
Ni vile tunavyomletea Yesu kwa njia ya kuwasaidia wahitaji.
This is how we bring to Jesus through helping the poor.
Ni vile tunavyomletea Yesu kwa njia ya kurudisha zaka na sadaka.
These are the ones we bring to Jesus through returning tithe and giving offering.
Na hivyo ikiwa unahitaji, unatamani vile ulivyo navyo viongezeke, vizidishwe,
If your vehement desire is to see what you possess is multiplied,
ni lazima wewe na mimi tujifunze kumletea Yesu. Jitahidi kuhudhuria,
please make sure that you attend.
jitahidi kualika marafiki,
Make sure that you invite your friends, your beloved siblings and relatives.
ndugu na jamaa zako. Na wewe unaendelea kufuatilia,
And the one who is following,
jitahidi kuendelea kufuatilia, maana hutajuta, utabarikiwa.
make sure that you continue following the live streaming. For sure, you will never regret because you will be blessed.
Mungu atubariki.
May Almighty God bless us so much.
Na hii iwe mianzo mizuri ya 2025
And let these be beautiful new beginnings for the year 2025.
kwa kila mmoja wetu.
For every one of us here.
Nilikuwa nawauliza wageni wakasema kwa mwaka huu ndio tu wameanza ziara zao.
I was just talking to our visitors. They just say for 2025, they have just already begun their visitation.
Kwa hivyo wameanzia kwetu.
And this is their first journey.
Na tunawaombea Mungu aendelee kuwatumia.
And we dedicate them into the hands of the Most High.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hizi, maana zimekuja wakati wake. Tunapoanza mwaka wa 2025, tunaamini semina hizi zitakuwa na mwitikio chanya kwa watu wengi kuhudhuria, lakini pia na matokeo chanya kwa watu wengi kubarikiwa na kupiga hatua katika maisha ya kiroho, hasa swala la utoaji.
Katika semina hizi za uwakili, kama mchungaji natarajia tumekuja kukumbushwa namna ya kuwakumbusha waumini na sisi wenyewe wachungaji, kwa sababu watu tumesahau mali ambayo Mungu ametupatia, tumesahau, tumeifanya kuwa yetu, na kumbe sisi ni mawakili.
wa mali yake. Na hivyo tunapaswa kufahamu ya kwamba katika kila alichotupatia tunapaswa tukitunze kama yeye atakavyo na alivyoelekeza, na kile ambacho kinapaswa kurejeshwa kwake kinapaswa kurejeshwa kulingana na maelekezo yake. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kile ambacho kinapaswa kubakia kwangu au kwako mtazamaji, ukitumie kulingana na maelekezo ya Mungu aliyekupatia, kwa sababu wewe ni wakili, unafanya kwa niaba ya Mungu. Lakini kile ambacho unapaswa kukirudisha, ukirudishe kama kilivyo bila kupunguza chochote.
Asante sana Mbonea Daniel kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Siku 10 za maombi za kiulimwengu zimekamilika huku waumini wakiaswa kuendelea kudumu katika maombi, kwani ndio silaha ya pekee. Tupate taarifa zaidi.
Hizi siku 10 za maombi kwenye kanisa letu la Wasabato ni siku muhimu sana. Nashukuru Mungu kwa Magomeni tumeshiriki na wenzetu wa madhehebu mengine kwa wingi mkubwa sana, na kila mwaka tunafanya program kama hizi. Zina lengo la kutuinua kiroho, tuanze mwaka na Mungu. Tumejifunza kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna wakati tunadhani kwamba tunaweza tukaishi na nguvu zetu na ujanja wetu bila Mungu. Lakini hizi siku 10 zinatukumbusha ya kwamba katika namna yoyote ile bila Mungu hatuwezi kupiga hatua hata moja. Lakini namba mbili, tumeelekezwa namna ya kuomba. Tumegundua kwamba kuna vitu ambavyo tusivichanganye kwenye kapu moja. Unaweza ukawa unaomba lakini huombi kwa utaratibu unaotakiwa. Tukaangalia zile taratibu jinsi zilivyo, lakini tukaona pia katika kushindwa kwetu, pamoja na kwamba taratibu hizi ameweka Mungu, akatuwekea ka provision ka mwisho, maana anatujua tulivyo. Mtume Paulo anasema, na Roho naye hutuombea katika kuugua kusiko tamkika, maana hatujui kuomba. Kwa hiyo ikiwa utajikuta protocol zote zimekushinda, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuombea. Haleluya. Lakini tumegundua kwamba kitendo cha kujua utaratibu mzuri wa kuomba inarahisisha mambo yaliyo mengi sana. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Bwana utufundishe kuomba. Ina maana ya kwamba waligundua Yesu anaomba kwa staili tofauti kabisa.
Kwa kweli binafsi nimebarikiwa sana, kwa sababu kwanza niliona ni kwa nini Mungu amenichagua mimi ndiye niweze kuendesha maombi haya sambamba na mchungaji Andrew. Na hivyo hata kabla ya huduma nilipata fursa ya kuwa na maombi ya pekee ambayo yalinibariki sana. Lakini zaidi ya yote nimebarikiwa kuielewa sala ya Baba yetu uliye mbinguni kwa undani. Nikaona kumbe sala ya Baba yetu uliye mbinguni ni sala ambayo moja inanipa wito wangu mimi Priska kumtukuza Mungu wa mbinguni, kumfahamu yeye ni nani katika maisha yangu, kutambua yeye ni Bwana Mungu mwenye mamlaka katika maisha yangu. Kwa ujumla nimebarikiwa, na siku ya mwisho pia imenibariki sana, na siku ya 9 ya msamaha wa dhambi. Kumbe siwezi kusamehewa, siwezi kubarikiwa, siwezi kujibiwa maombi yangu mpaka kwanza nimewasamehe wengine. Kwa hiyo nimebarikiwa kuona karama ya Mungu ambayo anatupatia kutusamehe, lakini pia nasi anatuita tuweze kuwa wakusamehe watu wengine, na hatimaye jamii na familia zetu zitakuwa na ustawi bora wa kiroho, wa kihisia, wa kijamii, wa kiafya, pale ambapo tutakuwa watu wa kusamehe. Na wito wangu kwa watu wote, Waadventista wa Sabato, Wakristo na wasio Wakristo, Mungu wetu muumbaji ndiye aliye na mamlaka dhidi yetu. Mibaraka yote anao uwezo wa kutufanyia, naye amesema tuombe tu na kuamini. Kwa hiyo wito wangu kwa chochote kile kidogo na kikubwa ambacho mtu unaweza ukawa nacho kinakusumbua, Mungu anakuita umpelekee. Na ukishampelekea anasema uamini na yeye atatenda.
Ninamshukuru Mungu sana kwa hizi siku 10 za maombi kwa kutuwezesha kupata masomo mazuri katika kipindi hiki cha 2025. Katika masomo haya nimejifunza kitu kikubwa sana kuhusu maombi. Tunatakiwa kuomba bila kukoma, na tunapokuwa tunaomba tuamini tu kwamba Bwana yupo pamoja nasi. Lakini pia kuna kipengele kingine ambacho kidogo kina ugumu, habari ya msamaha. Ni lazima umsamehe mtu mwingine ili nawe Mungu akusamehe. Bila hivyo maombi yako siku zote yatakuwa ni bure.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki ambapo semina elekezi kwa makarani wa makanisa ya Waadventista wa Sabato imefanyika katika kanisa la Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Semina hii imeratibiwa na ofisi ya katibu mkuu wa conference hiyo na ikiwaleta pamoja makarani kutoka kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Tunaungana na Mngereza Mtambo aliye na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa semina hiyo, katibu mkuu wa Conference alibainisha kuwa lengo kuu la mafunzo hayo ni kuwawezesha makarani kwa mbinu bora za utendaji, usimamizi wa rekodi za kanisa na kudumisha uadilifu katika nafasi zao za huduma.
Mimi kama mchungaji Dennis Warumbe ambaye ni katibu mkuu wa conference, tumekuwa na semina ambayo ilikuwa inashughulika na habari ya ofisi ya karani wa kanisa, nini ambacho anapaswa kufanya kama karani, wajibu wake kwa ajili ya kupeleka injili na kwa ajili ya ukuaji wa kanisa. Lakini pia tumekuwa na ajenda ya kushughulika na namna ya kuandika minutes katika njia inayofaa. Ili sasa, maana unajua minutes ni kumbukumbu ya vizazi na vizazi, na kumekuwa na uandishi, kila karani anaandika anavyofikiria yeye kuandika. Tumeamua kufanya hii semina ili kuwasaidia wanapoenda kuandika minutes, waandike ambazo hata vizazi vijavyo vikiona wanaweza wakavielewa. Lakini pia kanisa limekuwa na kauli mbiu ya kushughulika na habari ya kuingiza washiriki katika mfumo. Tumewafundisha hawa makarani namna ambavyo wanaweza wakafungua akaunti, wakaingia kwenye mfumo na wakaingiza washiriki katika habari ya mfumo. Na tunashukuru kwamba wamekuwa na mwitikio chanya na imekuwa ni semina ambayo imekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawatia moyo tu makarani wetu haya ambayo tumejifunza wakafanyie kazi kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Mungu. Kuna mambo mengine kidogo ambayo yanaweza kuwashangaza wale ambao kwenye semina hawakuwepo kama wazee wa kanisa, lakini mambo mengine ambayo tumewaambia ambayo wanapaswa kushirikiana na wazee wa kanisa kama vile kuandaa vikao, kuandaa minutes na kuandaa agenda, wanaweza kufanya kwa pamoja kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Mungu.
Tumekutana na changamoto mbalimbali ambazo watu wanajaza tofauti. Kwa mfano, unakuta washiriki wa shule Sabato anakuandikia na washiriki 700, halafu waliohudhuria ibada wanakuandikia washiriki 200. Kwa hiyo unaona tayari kuna tofauti kubwa. Maanake kwa kawaida washiriki wa shule Sabato wao wanakuwa wachache, ili asubuhi ibada kuu washiriki wanakuwa wengi. Hiyo pia ni changamoto.
Nao washiriki wa semina hiyo wameonyesha shukrani zao kwa mafunzo hayo, wakisema kuwa yamewapa mwanga mpya katika kutekeleza majukumu yao kwa viwango vya juu zaidi.
Semina imenifanya nijue na kutambua mambo mengi sana. Kwanza kabisa ni mfumo huu ambao tutakuwa tukiutumia. Actually ni mfumo ambao unatumika lakini ni kama umesahaulika. Nipende kushukuru sana uongozi wa SEKI, hasa ofisi ya katibu, kwa kuleta semina hii na kwa kuona kwamba iko haja basi ya makarani wa mwaka huu kuweza kupata semina hii ya namna gani tuweze kuendelea katika kutenda kazi hii ya ukarani katika njia iliyo bora na njia iliyo safi zaidi. Nipende kuwapa pongezi, lakini pia nipende kuwatia shime makarani wote wa makanisa yote, tutumie mfumo huu. Mfumo ni mzuri sana na utanufaisha kanisa kwa ujumla wake, utarahisisha kazi na kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Ilala, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo. Na tukiendelea kusalia huko jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, waratibu wa chama cha ATAPE wamehimizwa kuwa na vikao mbalimbali vya chama ili kuimarisha ushirikiano miongoni mwao. Tunarejea kwake Mngereza Mtambo aliye na taarifa zaidi.
Waratibu wa ATAPE kutoka Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania wamehimizwa kuhudhuria vikao mbalimbali vya chama. Wito huo umetolewa ili kuwajengea uwezo wa uongozi, kuimarisha ushirikiano miongoni mwa wanachama na kusisitiza maadili ya Kikristo katika shughuli za biashara na taaluma.
Chama cha ATAPE ni chama cha watu walio na taaluma na wajasiriamali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tulikuwa na kikao muhimu cha mwanzo wa mwaka ambacho kilikuwa kinajadili namna ambavyo tutaendesha shughuli zetu kwa mwaka huu. Lakini pia kilikuwa ni kikao maalum cha kuwafahamu viongozi wetu wapya waliochaguliwa baada ya waliokuwa viongozi kumaliza muhula wao wa uongozi. Mimi naona kikao hiki kimekuwa ni kikao cha mafanikio kwa sababu kimeleta uwakilishi mzuri, mwitikio ni mzuri. Ni imani yangu ya kwamba tunapoenda makanisani, wale ambao wameshiriki katika kikao hiki watakuwa na uwezo wa kukieleza chama vizuri kwa namna inayotakiwa. Ninasikitika kidogo kwa watu wachache wa viongozi wa ATAPE makanisani ambao hawakufika hapa, maana watakosa maudhui ambayo yamepatikana hapa wanayoweza kushare kwa makanisa yao. Hata hivyo, nitoe wito kwao, kwa kuwa tumekubaliana tutaendelea kuwa na vikao kama hivi. Wakati mwingine wito utakapotolewa wa kushiriki katika vikao kama hivi vya ATAPE, wapange kuhudhuria pia.
Katika mazungumzo yao, viongozi wa ATAPE Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania wameeleza kuwa semina na vikao vya chama ni sehemu ya mikakati ya kuimarisha mshikamano wa kiroho na maendeleo ya kiuchumi miongoni mwa wafanyabiashara na wataaluma wa Kikristo.
Kikao hiki tumeita kama kikao kazi kwa sababu tumewaita viongozi wote waliokuwepo mwaka 2024, lakini tumewaita waratibu wote wa ATAPE kwenye kanisa mahalia pamoja na viongozi wa mwaka 2025 ili kuweza kupeana semina elekezi. Nini matarajio ya ATAPE? Mimi nifanyie nini ATAPE na ATAPE inanifanyia nini mimi? Tukiangalia kwamba kipaumbele kikubwa ni uinjilisti, lakini pia wajasiriamali na wanataaluma tutumie taaluma zao kwa ajili ya kuweza kulitegemeza kanisa. Peana mbinu za kufanya kazi. Tumepeana ni nini ambacho tukakifanyia kazi kwenye makanisa, na tunaporudi kwenye kikao kingine tuone utekelezaji, tupime utekelezaji umeenda kwa namna gani.
Kitu ambacho nimekipata ni namna ya kuhamasisha siku ya ATAPE ili kuongeza idadi ya wanachama. Wanachama wawe wengi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza na kukiona ni kizuri ni kuhamasisha wanachama kuhudhuria mini retreat pamoja na baadhi ya washiriki. Wanachama wa ATAPE iwapo watakuwa na mratibu ambaye yuko strong, wakafanya kazi kwa pamoja, watafanya uinjilisti kusonga mbele. Kwa mfano, kuna mikutano ya uinjilisti ya ATAPE ambapo ni kama ilivyofanyika ya Kahama Net Event. Kwa kanisa langu tulikuwa na vituo vitatu ambavyo tulihudumia kuanzia mafuta, generator mpaka wahudumu. Lakini pia ATAPE wanachama Tandahimba tulikusanya fedha kwa ajili ya kugomboa hati za kiwanja cha kanisa mahalia na makundi matatu ikiwa ni Luagala pamoja na Litehu. Hivyo wana ATAPE hutoa fedha zao kumtumikia Mungu kwa njia ya wanachama wa ATAPE.
Nikiripoti kutoka Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel, Tanzania.
Naam, asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Chuo cha Dodoma Adventist Polytechnic College DAPK chenye usajili namba 1147 kinatangaza rasmi udahili kwa mwaka wa masomo 2025 kwa kozi mbalimbali za ufundi. Chuo kipo Nala, umbali wa kilomita 10 kutoka Dodoma mjini, karibu na Mizani, barabara iendayo Singida. Chuo kinatoa kozi za muda mrefu, yaani mwaka mmoja hadi miaka mitatu, katika fani za ufundi wa umeme hatua ya kwanza na hatua ya pili, ufundi wa mabomba hatua ya kwanza na hatua ya pili, ushonaji hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu. Pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi, yaani miezi 4 hadi 6, katika fani za ufundi wa umeme, ufundi wa mabomba, ushonaji pamoja na programu Mbalimbali za kompyuta. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia na vifaa vya kisasa kwa wanafunzi. Huduma ya bweni pamoja na chakula zinapatikana chuoni kwa wanafunzi wote watakaohitaji. Sifa za kujiunga na chuo: mwombaji anayehitaji kujiunga hatua ya kwanza katika kozi za ushonaji na ufundi wa mabomba awe amehitimu elimu ya msingi na ajue kusoma na kuandika. Mwombaji anayehitaji kujiunga na ufundi wa umeme kwa hatua ya kwanza awe na cheti cha kidato cha 4 chenye daraja D katika masomo mawili au zaidi. Hatua ya pili awe na cheti cha ufaulu katika hatua ya kwanza. Na mwombaji anayetaka kujiunga katika hatua ya tatu awe na cheti cha kidato cha 4 na angalau ufaulu wa daraja D au zaidi katika masomo muhimu kama hisabati na sayansi. Pia awe na cheti cha kuhitimu na kufaulu hatua ya pili. Udahili unaanza tarehe 2 Januari 2025 na mwisho wa maombi ni tarehe 30 Januari 2025 na masomo rasmi yataanza tarehe 13 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mkuu wa chuo kwa simu namba 0767 381 575 au 0740 458 866. Barua pepe dapkiadventist@gmail.com.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali hebu tutupie macho katika taarifa kwa uchache kwa yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Siku 10 za maombi za baraka kwa waumini. Semina za uwakili zaanza STUM. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa waathirika wa tetemeko la ardhi. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la muziki la Orion lajitoa kwa kazi ya uinjilisti kwa nyimbo. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Ni miaka miwili imepita tangu tetemeko kubwa la ardhi kuikumba nchi ya Uturuki pamoja na Syria. ADRA inaendelea kutoa misaada kwa waathirika katika nchi hizo. Tunaungana na Dr. Ruben aliye na taarifa zaidi.
Ni mwaka mmoja umepita tangu tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea katika eneo la mashariki mwa Uturuki na mpakani mwa Syria lililojiri mnamo Februari 6 mwaka 2023. Janga hilo lilipelekea uharibifu mkubwa na kuathiri mamilioni ya watu, likiacha ulimwengu mzima ukiwa katika mshangao na majonzi. Na katika kujibu hali hiyo, shirika la maendeleo ya misaada la Kiadventista yani ADRA waliweza kuhamasika kwa haraka na kuweza kutoa msaada wa haraka kwa watu walioathirika. Juhudi za awali za ADRA zililenga kusambaza makazi, chakula na msaada wa kisaikolojia kwa makundi yaliyo hatarini zaidi, yakiwemo watoto, wanawake, akina mama wajawazito pamoja na wazee. Mbali na kukidhi mahitaji ya msingi ya kimwili, shirika hilo pia liliweka kipaumbele katika kushughulikia ustawi wa kihisia na kisaikolojia kwa waathiriwa. Baada ya miezi 12 ya shughuli za dharura, ADRA ilibadilisha mkazo wake kuelekeza ujenzi wa muda mrefu katika maeneo yaliyoathirika. Juhudi za kushiriki zilipanuliwa, zinazohusisha ukarabati wa shule zilizoharibiwa, kusaidia biashara ndogondogo na kutoa makazi kwa familia zisizo na makazi. Mpango huu unalenga si kujenga miundombinu upya, bali kuimarisha na kuwezesha jamii kwa maisha bora na ya baadaye. Mojawapo ya maisha yaliyobadilishwa na kazi ya ADRA ni yale ya Nara, mama watoto wanne aliyepoteza nyumba yake kutokana na janga hilo. Baada ya kupata hifadhi kwenye makazi ya ADRA, Nara alipata nafasi ya kazi kama msafishaji wa makazi hayo. Fursa hiyo ilimpa nafasi ya kujenga upya maisha yake ya kuwekeza, kuwatunza watoto wake, na hadithi yake ni ushuhuda wa athari chanya na ya kubadilisha maisha inayotokana na juhudi za ADRA katika eneo hilo. Miongoni mwa vifusi vilivyobaki na majeraha ya janga hilo, ADRA inaendelea kuwa na tumaini kupitia kujitolea kwake bila kuyumba, lakini pia kwa upendo, uwajibikaji wa kijamii na ujenzi wa jamii. Shirika hilo linaendelea kuwa tegemeo kwa maelfu ya watu waliokuwa bado wanajikwamua kutokana na athari za tetemeko hilo. Juhudi zikiendelea, Dhamira ya ADRA inabaki wazi: kutoa tumaini, fursa na njia ya urejesho kwa wale walioathiriwa na moja ya majanga makubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni.
Asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo. Na sasa tunatazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunalo kundi la waimbaji la Orion Music Ministry. Hawa ni kutokea chuo cha Mzumbe huko mkoani Morogoro. Hawa wanaturejeshea tafakari ya Yerusalemu, mji mtakatifu ulioandaliwa kwa ajili ya wateule. Tupate taarifa zaidi.
Yerusalemu ni mji mtakatifu, umeandaliwa kwa ajili ya wateule watakaoingia Yerusalemu, mji mtakatifu wa Mungu. Yerusalemu ni mji mtakatifu, umeandaliwa kwa ajili ya wateule watakaoingia Yerusalemu, mji mtakatifu wa Mungu. Niliposikia habari za Yerusalemu, nikajawa na furaha, twendeni kwake. Niliposikia habari za Yerusalemu, nikajawa na furaha, twendeni kwake.
Na hongereni sana waimbaji wa Orion kwa wimbo huo mzuri ambao kwa hakika umetubariki na kutusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki zaidi. Mpaka hapa mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami na nikualike tena juma lijalo ujumuike nami katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hizi, ninaitwa Spora Mseli Molon Talima na ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.